Yeah, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na ujio wa Single Again. Hii ni Single Again remix. Kutokana na mafanikio ya wimbo huo wa Single Again, kama nilivyokuletea, tumekuwa tukizungumzia hilo kwa muda kidogo sasa hivi, nadhani utakuwa unaelewa kabisa jinsi gani Single Again ambavyo imedumu. Single Again bwana imedumu kwa muda mrefu sana on trending mpaka sasa hivi ikiwa namba 20 on trending, lakini pia vile vile ni ngoma ambayo iko namba 1 kwenye trending page ya Boomplay. Bwana, katika streaming platform ya Boomplay ngoma hiyo ya Single Again iko on trending mpaka sasa hivi namba 1, na huu ni mwezi wa tatu sasa, yani iko on trending huko Boomplay namba 1 kwa miezi 3 na kukimbiza nyimbo nyingine kibao kama vile ngoma ambazo ametoa kina Burna Boy, bila kumsahau Omah Lay na wasanii wengine kibao kutoka Nigeria. So Harmonize amevunja rekodi hiyo pia. So Single Again bado inafanya poa mpaka sasa hivi, na hata ukipita TikTok utakutana na challenge zinavyo kadri ya siku zinavyozidi kwenda zinazidi kuongezeka videos za challenge ya wimbo huo wa Single Again. Sasa issue ambayo imetokea sasa hivi ni kwamba watu wengi sana walikuwa na suggest kwamba Harmonize afanye Single Again remix, na watu wengi sana walidhania kwamba atafanya na Burna Boy, na watu wengi sana of course sio tu kwamba walidhani, walikuwa pia wakipendekeza kwamba Harmonize afanye Single Again remix na Burna Boy, lakini mambo hayajawa hivyo. Ni kwamba Harmonize ameamua kufanya remix na mwanadada ambaye anafahamika kwa jina la Spice, na mpaka sasa hivi ni kwamba Harmonize ameshatoa mrejesho kuhusiana na ujio wa Single Again remix kwamba iko tayari na muda wowote itatoka. Nadhani hii ngoma hii remix inaweza ikatoka hata mwezi ujao kama sikosei, kwa mujibu wa ratiba ambavyo the way zilivyo, inaweza ikatoka mwezi ujao au mwishoni mwa mwezi huu kabla ngoma nyingine ambayo amefanya na Babu Shmuda pamoja na Bien Soul hazijatoka. So Single Again amefanya na Spice. Spice ameshafanya kazi na Harmonize takriban kuna ngoma kama mbili hivi, lakini hazikupata ya time ya kutosha. Lakini huyu Spice ni msanii mkubwa sana mwenye asili ya Kijamaika, lakini kwa sasa hivi makazi yake ni Marekani. Anafanya kazi Marekani, kazi zake za kimuziki anaziendesha huko Marekani na ana makampuni yake huko huko Marekani. Na ndo yule bidada ambaye ana bonge moja la shape ambaye tulimuona akiwa na hangout na Harmonize kule Marekani mara tu baada ya kufika kule Marekani katika tour yake ya Single Boy World Tour nchini humo. So kuna habari hapa zimeripotiwa kwamba Single Again remix Tembo featuring Spice iko tayari. Bwana Harmonize ameposti kionjo cha wimbo wake wa Single Again remix aliyomshirikisha msanii Queen wa dancehall kutoka Marekani ambaye anafahamika kwa jina la Spice Official. So kupitia Insta story ya Harmonize ameandika kwamba Spice Official na kupenda in case you BN YTN4 remix you've been waiting. Okay. Harmonize hapa ameandika kwa kifupi, utazania mwanafunzi wa sekondari. Bwana ameandika hivi kwamba Spice Official na kupenda in case you have been forgotten remix did. Ameandika hivyo she's single too, sasa itakuwaje? Ameandika hivyo akamalizia kwamba Miss Bantu video ready to take over the world, Bongo Flava to another level, Aminia. Umeona bwana, Amina ameandika hivyo Harmonize kwamba amewa notify mashabiki zake kwamba kuna project mbili ambazo zinakuja. Ndio maana nikakwambia kwamba huyu Spice ameishafanyaga kazi na Harmonize katika wimbo, katika tour yake ya kwanza kabisa ile ambayo Harmonize aliendaga kufanya kule Marekani, ni kwamba alishafanyaga ngoma na alimshirikisha katika albamu ile ya Made for Us. Kuna ngoma mule inaitwa Miss Bantu ambayo Harmonize alifanya na Spice. Sasa Harmonize mwenyewe ameshaweka wazi kwamba ngoma ile bwana video yake inatoka hivi karibuni, lakini pia vile vile I'm Single au Single Again remix inakuja ambayo ameshirikiana tena na bidada huyo huyo Spice. So huyu ni Queen of Dancehall, yani huyu ni malkia wa mziki wa dancehall kule Marekani. Kwa hiyo ni magoma fulani hivi ambayo yana vibe. Kwa hiyo obviously kama Single Again ikiwekwa na vibe fulani hivi za dancehall lazima pia itakuwa kali. So hivyo ndivyo mambo yalivyo na hivyo ndivyo ambavyo Harmonize amewanotify mashabiki kuhusiana na ujio wa Single Again remix, na page tofauti tofauti kiukweli zimeshaanza kuripoti kuhusiana na hilo. Kwa mfano kuna page nyingine hapa wameandika kwamba vita ya Bongo Flava imekuwa kubwa sasa hivi, Diamond kawafungua macho wasanii. Harmonize anasema kwamba video ya Miss Bantu pamoja na ambayo alishirikiana na Spice ipo tayari, kwa hiyo muda wowote anaweza kuiachia. Swali ni je, ataweza kumchomoa Diamond namba 1 on trending kule YouTube? Wameuliza hivyo.
Umeona bwana? So hicho ndo kitu ambacho sasa hivi watu wengi sana wametuliza masikio ili kuona kwamba je, nani ataweza kumchomoa DIAMOND Platnumz namba 1 YouTube. Kwa sasa hivi tumemuona Jux. Jux bwana amefanya mambo yake na amefanya collab na DIAMOND, wamekaa pale namba 1, na Alikiba ametoa ngoma yake na Marioo, lakini haijafika namba 1 on trending mpaka sasa hivi. Umeona bwana, Alikiba ametoa ngoma yake inakwenda kwa jina, ni ngoma ya kwanza kabisa Alikiba kufanya kwa miondoko ya mapiano, ngoma inakwenda kwa jina la Sumu, lakini mpaka sasa hivi bado haijafika namba 1 on trending. Ukizingatia ni kwamba ngoma ya Alikiba ikiwa namba 2 on trending ikiwa na jumla ya views milioni 1.8, na huku nyimbo ya Jux ikiwa na jumla ya views milioni 2.4, na hiyo ni audio tu. Umeona bwana? So hakuna matumaini hapa, kusema tu ule ukweli, hakuna kabisa matumaini ya Alikiba kufika namba 1 on trending. Umeona? Sasa je, Harmonize akiachia ngoma, je, itafika namba 1 on trending? Hicho ndo kitu ambacho tunataka tuone. Yaani hicho ndo kitu ambacho tunataka tushuhudie kwamba nani anaweza kuzima moto wa DIAMOND Platnumz kwa sasa hivi kutokana na majigambo ambayo DIAMOND amekuwa akijigamba muda wote. Sasa bwana, ngoja tuangalie hapa baada ya kupewa hiyo taarifa kwamba Single Again remix inatoka anytime soon, ngoja tuone hapa wadau wanazungumziaje kuhusiana na hii issue. Kuhusiana na hii issue ya Harmonize kufanya Single Again na huyu binti ambaye anaitwa Spice. Sasa hapa kuna comment hapa imeandikwa kwamba Miss Bantu Konde aliimba kiukweli. Okay, huyu ameandika hivyo kwamba katika ule wimbo wa Miss Bantu Konde aliimba. Kuna mtu anasema bwana, huu muda wetu sasa tunataka tuenjoy mziki wa Harmonize tu. Okay, kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, ashaingia mtoto wa mjini sasa kubadili upepo, subirini muone mji utakavyochafuka. Wadau wanakuambia kwamba sasa kama Harmonize ameamua sasa aanze kuachia mawe, wanasubiri waone jinsi gani huu mji utakavyochafuka, ukizingatia kwamba Konde Boy bwana, tunajua kabisa ni mtu ambaye akiamuaga kutrendi huaga anaishikilia, yani anaikumbatia Instagram, ana trend peke yake. Sasa ngoja tuone nini kitatokea. Okay, kwa mtu mwingine anasema kwamba huyu Spice ndio yule bidada wa Kijamaika, of course ndio huyo. Kuna mtu anasema bwana da, bwana ngoja tusubirie magoma ya Harmonize sasa, naona siku sio nyingi. Ameshawapisha hawa jamaa, anaona wamepoa, anataka aanze sasa kufanya fujo zake. Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana ngoja tuone DIAMOND kama ataendelea kutrend mbele ya moto wa Harmonize. Haya, watu wengi sana wanajiuliza. Watu wengi sana wanajiuliza waone je, DIAMOND ataendelea kutrend baada ya Harmonize na yeye pia kuachia magoma yake. So ukiwa kama mdau, wewe unalizungumziaje hili? Unahisi kwamba iwapo kama Harmonize akiachia Miss Bantu video, akiachia Single Again remix, akiachia na ile collab yake ambayo alitangaza kwamba anataka kuiachia ambayo amefanya na Bobby Shmurda hapa kutoka Marekani pamoja na BN Soul kutoka Kenya. Je, katika hizo ngoma tatu kuna possibility yoyote ya Harmonize kukamata trending namba 1? Kwa sababu sasa hivi mambo bwana, hamna tena habari za kujificha ficha, kila mtu ameshaweka wazi, wanapambania trending namba 1 YouTube. Short and clear. Na huku Alikiba naye pia ametangaza kwamba anataka kuachia ngoma nyingine. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.